Decided to go against whatever you are told, yes, you are told, isn't it?
No, it was
Is this what you wanted? This is what you wanted? Fuck off. They are just cooked up. What the fuck is this? Umekatazwa, ukaambiwa wachane na huyu. Then you give me back my money. You decided to go on and do this. Na alikwambia jana vizuri.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Mwanangu Brian.
Yes.
Asante kufika. Naona uko na dada yako.
Kuna huyu tumekuja na yeye.
So kuna ile mnaenda kuona as venye nilikuwa nimeongea jana, nikiwa nimekataza hao wenzako hao ambao ni vichwa ngumu, hawataki kunisikiza.
Yaani bado ni mambo tu ya people giving me a lot of headache.
Maana nilikuwa nimewapea wiki moja wang'ang'ane watafute pesa wakurudishie, si ndio?
Yeah, that's what I told them.
But you know what?
Na ukawaambia eti wasiwahi kuwa pamoja tena.
We, wamevuka mipaka, wamekosa kunisikiza. Wako hapa ndani, walikuja kufanya mambo yao, na mimi naye kule nilikuwa nilisense na nikajua kuna kitu inaendelea. So I did my things there.
What the fuck is going on?
Mwenyewe unaenda kujiona, sitaki kuambia kwa sasa. Wewe tuende ujione. Na usipanic juu unajua ni bibi yako na umespend a lot.
What have they done exactly?
Unaenda kujionea. Njoo, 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 njoo. Hii ndio nyumba wamekodi kuja kufanya mambo yao. Pesa zako zinatumika kwa mambo kama haya. Miaka yako yote kule nje inatumika kwa mambo kama haya. So I had to locate them.
No, what is this?
Na jione na macho yako mwenyewe.
Fuck you!
Bro, ni nini?
What is going on here? Sister! Sister! What the fuck is this? What's going on here?
Daktari.
They are going to kill you! And you are worried about this! What's going on here?
Daktari,
Is this what you are doing? Oh my woman! What the fuck is this?
tafadhali. Tafadhali daktari.
Fuck off! You were warned by the doctor yesterday.
Tusaidie daktari, tafadhali.
Why were you not told about this?
Daktari.
Yeah.
Huyu kama amezirai naomba mtengeneze.
What the fuck is going on here?
Ni mshtuko tu. Itakuwa sawa.
This woman! You are going as far as going against whatever the doctor told you.
No. I thought it was a
Fuck! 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 What is this? Sister, are you okay? Talk to me.
Daktari.
Sister.
Atakuwa sawa. Please, daktari, help.
Stella!
Yes.
So you decided to go against whatever you are told, yes, you are told, isn't it?
No. It was
Is this what you wanted? This is what you wanted? Fuck off. They are just cooked up. What the fuck is this? Umekatazwa, ukaambiwa wachane na huyu. Then you give me back my money. You decided to go on and do this.
No, no.
Na alikwambia jana vizuri. Fuck.
Daktari, tafadhali tusaidie.
Now see, you are fucked up.
Daktari, tafadhali, daktari, please.
Two of you.
Daktari.
And you know, no, you are just even fucking each other.
Daktari. Daktari, tunasikia uchungu.
Doctor, what are you going to do about this?
Babe, naumia.
Daktari, tafadhali, tunasikia uchungu.
Utaumia, don't call me now, see.
Daktari, tunaumia.
You are telling me about kuumia.
Daktari.
Umia kabisa. And even if it's good, you should die.
No!
You are even supposed to die, the two of you, the way you are there. What is this?
Daktari, mnatuua tu mapema daktari.
Utakufa. I want you not to touch this woman again.
Babe.
The doctor akawaambia aje?
I just want to put
You are told not to engage in any sexual whatever
Who is your baby here?
It is not.
until you pay my money. Mkitaka mwende muoane.
We were looking for money.
Oh, is this looking for money? Is this the meaning of looking for money?
Who said that?
Maybe I'm just mad.
No.
Is this the meaning of looking for money? Now see my sister, you have just shot my sister, almost dying. Are you okay? Come, sister. Where is that?
Daktari,
Nikwambia ataamka tu.
You see? Now see.
What have they done?
You can see for yourself. This is what they are doing.
Wamegwamana.
mtusamehe.
Una shida kwa kichwa ngumu.
Niliwakataza jana, hawakutaka kunisikiza, wakapuuza maelekezo yangu, wakapuuza maneno yangu,
Mtusamehe tafadhali. Mtusaidie tafadhali. Mtusaidie tafadhali.
Stacy. Stacy.
wakaniona mjinga fulani.
Mtusaidie tafadhali.
Stacy. Stacy.
Hao ni watoto wa mjini, wanajua mambo kuniliko.
I don't know even where I got this the from.
Daktari, hatutarudia tena.
Nilikwambia aje?
Hatutarudia daktari tafadhali.
Ah, ngoja.
Whether you rudia or you don't rudia, that's
Nimekuambia
Daktari tafadhali.
upon you.
sio mimi wa kuwatoa hapa.
Daktari tusaidie daktari, daktari.
Tumesikia kutingika.
Wacha kunipigia kelele, mimi sikuwaleta hapa.
I don't know how stupid is this guy.
Daktari ni uchungu.
Sikuwatuma hapa.
I'm not stupid.
I don't know how stupid is this guy.
Babe, I'm not stupid.
How you are
Of course you are.
He forced me.
stupid now. See,
No.
You are just a fool.
No.
what have we find you people doing?
Babe, I can explain.
This is stupidity. If you're not stupid, mulidhani mko werevu sana.
Then let me explain.
You were warned.
Explain what?
Tafadhali tusaidie.
It
Ni
There's nothing to
was not my
uchungu.
explain there.
fault.
We are feeling the pain.
Nimewambia atakayeamua kama mnatolewa ama mtatolewa ni huyu.
It's so painful. It's so painful. It's so painful.
Maana mamlaka yote nilimpa yeye.
Babe, babe.
It's so painful.
Mwambie amue basi
Please.
Kuna tu ngoja.
Are you even shy of yourself calling me babe?
Tutalipa pesa, tutalipa. We will pay back.
Pesa utatoa wapi? And I've told you you should raise 1.5 million
We will pay back your
Babe,
within this week.
money.
babe.
Tafadhali. Make us come out from this, please. We will pay you back your money.
Tingika unaniumiza.
Ni uchungu.
Now you will have to pay even more extra, and I don't think. Well, hey, you man, have you got parents? Do you have your parents?
Yeah.
Yes.
You are going to call them right now. They are the one who will make sure that you are out of this situation.
No. No, babe.
Get my phone. I
No.
Yeah, that is what you will have to do.
No.
call my sister to come.
Don't involve parents. Kindly.
Can you see these two people?
Babe, babe, usihusishe wazazi. Usihusishe wazazi.
Mbona
What am I supposed to be doing, sister?
Hatutarudia.
Hatutarudia
mtarudia nini?
What do you think?
daktari. Why should we call them to come in?
Mshaonyesha kiburi chenu.
Tutaonyesha wakuja wafanye nini tafadhali.
Ona ujinga mnafanya.
Tuko uchi, tutafanya nini jameni?
Yeah.
Ya, bas.
Mtusaidie.
Hiyo
That is what you will have to
Please
aibu ndio nataka muone.
face. Sister, what
help us.
Ndio next time.
are we supposed to do with these two pricks?
Mtusaidie tafadhali.
Tuwafanye aje hawa?
Ndio next time.
Tuko uchi please.
Wamekuwa stuck for how long, daktari?
We are naked. We are naked.
Ha?
Wamekwamana muda mgani?
We are naked.
Kutoka asubuhi inaelekea 6 hours, 7 hours hapo.
Please. Tumechoka. Tafadhali, ni uchungu.
What should we do?
Ni uchungu.
You are going to keep quiet. I didn't send you to do this. What should we do here?
Don't involve our parents. Don't involve them.
So we mwanaume, we
Don't involve our siblings.
Involve them.
mwanaume,
No.
Nina namba ya
wewe,
You should involve everyone.
Stacy.
hiyo machozi yako
I want that
Stacy,
hainishtui.
shame to find you.
please.
I want that shame to get you over there.
Stacy. No.
I want you to be so ashamed of
Are you thinking?
Stacy.
yourself. Call everyone. Your mother, your father, your sister.
Hiyo machozi hainishtui.
You are all family members. You are all
No.
Daktari,
family members.
We are going to
Stacy,
You are
call them.
kindly.
going to call all of them because you are so shameless.
wacha nikupe namba yangu.
Ongea na huyo akuamulia
Namba ya nani?
Wazazi.
kama utatoka ama utatoka.
Nitaita sister yangu.
Daktari.
You are so shameless.
Daktari.
We must call their mother. We must.
No.
Bro, you must call their mother. You are so shameless, both of you.
Daktari, nipe namba ya sister yangu.
I don't know what I don't even know what I'm going to do with these people.
Call their parents, both of them.
Doctor.
Call their mother.
Daktari.
Yeah.
Mama yangu hayuko hapo karibu, asikii poa.
Just preside over this. Tunaweza fanya aje?
Mangu ako na pressure.
I don't care.
So,
Ako na pressure.
Do you care?
Who cares about your mother's pressure?
Do you care?
Babe.
If you can't even respect yourself.
You didn't even care about my mother. Did you? Call their mother.
Hii kitu ambayo umefanya, ulijua mimi pia niko na mzazi mama ambaye alinizaa.
Najua.
And then why did you first of all,
Hatutarudia.
you laundered my money. I'm working, I sent you money, then you decided to take a money and spend my money.
No.
Secondly, ukanionyesha madharau pale airport.
Babe, no, don't.
And I forgot, I decided to let you be. You see?
Yes.
Then thirdly, nikakutana na nyinyi. Brighton called me. Sikujua hata it was a meeting that I was supposed to be holding with you two. Mkakuja mkanionyesha madharau sana.
yeah.
Na nilijua dawa yenyu iko jikoni inapikika, and I called mtu mwenyewe, my man. Akawakataza vizuri sana.
Hawakusikia.
Na nikawaambia vizuri, nimewapea ultimatum, you are supposed to pay my money within one week.
Yeah.
Kiburi.
We will pay your money back.
And then, mara ya tano, this is what you have done.
We will pay.
You will have to face the consequences and you will pay for that. I'm not, these people.
Tutalipa pesa yako.
Utalipa saa ngapi? Wakati siku zinaenda na hakuna kitu mnafanya.
Utalipa saa ngapi? How are you going to pay me pesa yangu while you are still there? While you are there?
While you are stuck making love to someone else's wife,
Tafadhali.
Shame!
you are so shameless.
Shame!
Sorry.
Shame on you!
They
It won't happen.
You see, I'm going to show the whole world and all your relatives watajua whatever you have just done here.
must stay there the whole day, like a punishment.
No.
Exactly.
I will make sure that everyone
Don't involve us. Don't involve our siblings in this, please. Don't involve our siblings in this, please.
fuck off. Sasa ona vile kitu unajifanyia.
Ni uchungu tafadhali.
Are you even feeling ashamed of yourself?
Feel my pain too.
Yesterday you thought that you were the man.
You're a man.
Sasa see, you are crying, begging.
You're a man. You're a man like me. Please.
Ah, fuck you.
So sasa ndio umejua is a man like you.
He's a man like you.
I want you to feel my pain.
Yeah?
Pain! Did you feel his pain?
Listen, my listen,
Yeah, that's why I want
Did you feel his pain?
you.
I'll refund the money.
I want you to be so hurting right now.
I'll refund his money.
It's painful.
I'm going to refund his money.
Yeah, I want it to be more painful than the way it is right now.
And you are stuck.
I'm ready for negotiation.
And you are not even ashamed of yourself.
Please, babe.
Don't touch me. Still with your filthy hands.
I'm going to return your money.
Defiled hands.
I'm going to return your back your money, please.
You are telling me that it is that you are a man like me. You are not a man like me.
I feel my shoes to Jamal.
You are just an arrogant, stupid
Yeah?
Daktari.
human being.
Yes.
Hata sasa atafariki. Naona huyu jamaa going to faint.
Acha wateseke tu.
Ama amefaint already.
Bado bado ako na nguvu.
Eh?
It's so painful.
Daktari, njoo angalia hii ndume.
Ni uchungu.
Wewe hata usimhurumie, achana naye.
I didn't know.
Wewe mwenyewe uliona madhara walinionyesha jana.
I didn't know. Please help us.
Ulikuwepo, si ndio?
Anyone to help us, please.
Ulikuwepo ukaona madharau, si ndio?
Daktari. Daktari, please, you are here with help us.
Yeah. Sasa ndio unaona mimi ni wa maana.
Daktari, please.
Mimi sio maana kwako saa hii.
No, daktari.
Sawa? Nimekuambia atakaye kusaidia ni ule mwenzako ule,
Doctor,
Temba, najua wewe sasa ndio kusema hapa.
mwanaume mwenzako ule.
Sitarudia.
Wewe unaonaje?
Eh?
Sitarudia, nitafuata maagizo yako.
Daktari? Mr. Temba tupe maagizo.
sister, what am I supposed to do?
Ni mara ngapi sasa utakuwa umenionyesha madharau?
Daktari njoo.
In pain.
Tafadhali.
Tafadhali.
She's in pain.
Njoo.
Have mercy.
Tafadhali. Tafadhali daktari.
Did she have mercy on me after what
Have mercy. She's in pain.
Have mercy.
Will you be happy when they die?
everything that
Tafadhali.
I might be?
Happy.
Tafadhali
You're not a
I might be.
daktari.
killer, bro. You're not a killer.
Unawahurumia?
Okay, doctor.
Unaanza kuwahurumia? Yeah.
Yeah, there's so much pain.
Okay. I've made my mind.
Wanaumia.
I think what we are going to do here, just let them be. As long as no one goes away before paying me.
Really?
I have no use to such kind of woman. He's not of any importance to me. So, instead of even taking their lives, I should just let them go. And even if they go, as long as they pay me back my money, and then they just stay. If you don't pay me back my money, I kill you. Both of you. But today, I'm going to let you go so that you can find me whatever you are going to pay me. Isn't it?
Yaani mna bahati.
Yeah.
Mna bahati.
Ni ile bado deni yangu ndio bado wako nayo.
Lakini kwa ajili ya ile madharau mlinionyesha, ingekuwa ni mimi, ningemaliza hapa siku nzima. Unasikia? Ama sijui niwaongezee kitu.
Doctor, I should let them, we should let them, I'm going to deliver them so that they get away from here.
Niongezee mateso kidogo.
They go find what my money. And the 1 week that I gave them, ndio itakuwa hivyo. No, nothing changes.
Kiburi chao, kiburi chao, kiburi.
Because if I kill them, I'm not going to get anything compensated.
Yaani ile kiburi mko nayo nyinyi watu wawili nyinyi.
Isn't it, sister? Yeah,
Mnaniudhi.
It won't happen.
if they die there, no one is going to pay me my fucking money.
Mnaniudhi. Hata sitaki kusikia sauti yenu.
Hatutarudia.
No one cares whether mumerudia or you don't rudia. That's not my business. That's no one's business. Whether mrudia, even after right now, I'm just going to let you be. Hata sitafuatana na nyinyi. And you are going to pay me everything that you consumed. I'm going to be paid within that 1 week that I told you. Oh, fuck. I'll see them. Very shameful. Stella, you have just ruined your whole life. And even from here, I don't know your fate, what is going to be your fate.
Daktari, the best thing for me, like suggestion yangu ilikuwa ni kwamba Mama msichana alipigiwa simu na Themba akamwambia msichana wake amekula hela. Na mamake nasikia kwamba anaishi Nairobi. Na hapa ni Nairobi. Mbona asipigiwe simu msichana wake aje aibike?
Yeah.
Si ndio?
Inaweza kuwa sawa.
Nataka mamake aje sasa hivi amuone hivi.
Yeah, pigia mamake simu akuje amuone.
Na unajua kuna kabila fulani ambayo hairuhusiwi.
Waende unamtoa hapo. Lakini wasivae nguo. Mama yao akuja wapate wakiwa hivyo.
Tafadhali daktari, tafadhali. Wazazi wetu jameni.
Brighton.
Don't call me.
Brighton.
Usiniite tafadhali.
Doctor.
Wangepatwa wakiwa hivyo.
Brighton.
Nataka wapate wakiwa hivyo.
Wakiwa wamekwamana hivyo.
Stacy.
Yeah, pigia mama
Yes.
Stacy.
yao.
Yes.
Tuhurumie tafadhali, mtuhurumie.
Bro.
Unajua there are some communities, even our community, the mother or the is not supposed to be seeing something of this kind. Hata yeye mwenyewe anaweza kufa. I think I can release them first, then they sit right where they are and I call their mother to come.
Wavalishe, wasivalie nguo, wavalishe towel.
Wavae nguo, but I just
Bado sijawa release.
Wavalishe towel.
Sijawa release.
Yeah, akiwa release, wavalie tu towel.
Sijawapea ruhusa ya kutoka hapo.
I just need to release them so that when the mother comes, he knows that they were here, but it won't be a good thing if the mother amewapata wakiwa hivyo.
Waibike.
So umekubali mwenyewe? Nataka kuachilia.
Yeah, just that, yeah.
Sure, sure.
For the respect of the mother also, unajua mama yake hajanikosea mimi. And if I can call the mother, hata kama msichana amekosa, amefanya hivi, amenifanyia vitu mingi sana. Halafu nikakuja pale in that state ya kwamba. So mimi nataka tu niwatoe, lakini wasivae nguo. Unaona?
Yeah.
Ya mama yake hawapati wakiwa hivi, wakiwa uchi hapo. Unasikia? Yeah.
Okay. Ukisema ni sawa, maana wewe ndio uliniitia hii kazi. Na feel aje?
Chungu.
Naweza wapea time mnitusi tena?
It's so painful, no daktari.
Mnionyeshe kama dharau kidogo.
Hapana.
Or I can have another alternative. I think we should release them. They tie some towels. Wapewe towels mbili hapo. Wataenda huko hivyo uchi.
Mko na towel kwa hiyo nyumba?
Yeah, in fact, this is hii ni mali walilipia
Mko na towel kwa hiyo nyumba?
Tulia.
hapa, hii haiwezi kosa nini.
Nani nimewaachilia? Mnataka kwenda wapi? Nimewaachilia?
No one is putting on any cloth.
Acha kiherehere.
Wafunge towels. But I'm going to release you.
Tulia, tulia.
That's the only mercy that I'm going to give you back.
Uliza daktari kazi kwako.
Tulia, tulia, tulia. Sijawaachilia bado.
Is it going to happen?
Tulia kwanza, tulia tu kwanza.
Okay.
Siku ingine mkinisikiza hamtafikia hapa, sawa?
Ndio.
Kiburi chenu. Mwanangu njoo. Naomba ushike hichi kitu na mkono wa kulia. Alafu hiki na mkono wa kushoto, hiki kijiti. So naomba uyaite majina yako matatu. Alafu muite mkeo majina yake matatu. Then utamguzisha hii. Huu mkono wa kulia utamguzisha mwanaume kwa miguu. Hiki utamgusisha mke wako kwa miguu. Alafu uambie now I release you. Maana hizo nguvu nili transfer kwako, ndio ungekuwa tu peke yako wa kuwa release. Kama ungekataa kukuja, wangeishi hapa milele. So ndio maana nilikwambia njoo haraka. Sikutaka kusema nimekupea powers, maybe ungewatesa ama, lakini nataka ukuje kwanza ujiangalilie. So fanya hivyo.
You've just fucked up yourself. I'm going to do this just because of the first love nilikupendanga. But I'm not going to go forgive you. Stella Wanyonyi Orioba.
Umekosea. Tarudia. Mkono wa kulia kwa mwanaume, mkono wa kushoto kwa mwanamke.
I'm going to start again.
Yeah. Na ukifanya mara tatu Ukikosea basi umeharibu, watakufia hapo. So kuwa makini.
Okay. I, Temba Johnston Hensworth.
Amwite mke wako sasa.
Stella Rioba Wanyonyi. I release you from the spell. Nimewaachilia, nimewafungua. Come out.
Wajinga.
Imefanya kazi?
Ndio.
Muje jinsi mlivyo hivyo, hakuna mtu anavaa nguo yake. And I'm going to take even this from here. No one puts on their clothes.
Mvalie teketeke bana.
Faster! I don't have the whole time here. Funga hiyo. Do it faster, please. Hey, Stella, come out. And I'm going to call your mom right now. Hey, you are wasting my time, you people, bana. Sister, I'm going to need your phone. Nimeacha yangu kwa gari.
Nataka kupigia mama yake.
I'm going to call her mother. Huyu hata sijui ni nani, hata sitaki kujua ametoka wapi, hata sitaki kujua kuwa na namba ya mama yake.